Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'di, napenda niwakaribishe tena ndugu zangu katika darsa zetu na leo nataka niwafundishe dawa mujarabu sana, manake nimekuwa nikipokea malalamiko mengi kuhusiana na wezi. Sasa leo nataka niwafundishe dawa mujarabu sana ambayo unaweza ukaifanya kwa urahisi kabisa ikaweza kukuletea matokeo mazuri, ukaweza kumpata mwizi wako kwa kumvimbisha tumbo. Naam, dawa yetu ni hii kama unavyoona nimeandika kwa maandishi makubwa mwizi. Ukitaka kumpata mwizi aliyokuibia, chukua karatasi yako, halafu tafuta na wino mweusi au damu au wino, lakini lazima uwe mweusi. Ikiwa damu basi haina haja kwa rangi gani, maana damu ni nyekundu tu. Sasa ukishachukua na tafuta uzuri hizi ukizifanya siku ya Jumanne, Jumatano na Jumamosi zinakuwa mujarabu sana. Na unatafuta wesema tunataka mafusho ya shari au unataka bukhuri shari ili ufukizie hizi utakapoandika. Utachukua karatasi yako utaandika hizi herufi unazoziona hizi. Unaandika hizi herufi hizi hapa tu. Ushaandika katika kikaratasi chako. Utachukua hayo mafusho baada ya kuandaa mkaa wako wa moto. Utafusha hayo mafusho, moshi wake utakuwa sasa unafukiza haya maandishi huku unanuia huyo aliyekuibia aadhibike, avimbe tumbo mpaka arudishe kile alichokiiba. Utanuia kwamba kwa baraka ya dawa hii na majina haya na buhuri hizi na saa hii na kwa baraka za Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika wake na siku hii ya leo na wakati huu, nataka dawa hii iende ikamkamate mwizi aliyoniibia kitu changu fulani, au ikamkamate mwizi aliyoiba kitu cha fulani mzaliwa na fulani. Maandishi haya unayoyaona yaandike kwa idadi yake, usije ukakosea. Hizo idadi zina maana yake. Utaandika haya, ukishaandika utakifunga vizuri hicho kikaratasi. Baada ya kufukiza utakwenda kukizika pale palipoibiwa. Andika na uzike palipoibiwa. Mwizi atavimba tumbo, yule aliyekuibia atavimba tumbo. Na ili apone basi inabidi akurudishie alichokiiba. Na siku nzuri Jumanne, Jumatano na Jumamosi kuweza kutengeneza dawa hii saa yoyote, lakini ukifanya mchana au saa 1 asubuhi katika siku hizo zinakuwa mujarabu sana. Naam. Wa hadha salam wal afwa minkum.